Mume wangu, mbona bado umekaa hapa? Nilidhani bado unakunywa chai, lakini umeshamaliza. Kwani leo unachelewa kazini? Sijategemea kama muda huu utakuwa bado nyumbani. Mke wangu, mwili wangu unaniuma sana. Nimeamka nimechoka sana. Na baada ya kunywa chai nikadhani nitakuwa vizuri, lakini wapi? Mwili umechoka utadhani, yani niko kama zombi sasa hivi. Sijui kama hata nina hizo nguvu za kwenda kuendesha hiyo gari niende kazini. Labda niende kwa dokta kwanza kabla sijafika kazini. Yaani ninatamani hata nisiende popote leo, nibaki tu nyumbani nilale. Nimechoka kwa kweli. Jamani, pole sana mume wangu. Kwani humu ndani tumepatwa na nini? Mimi nilidhani peke yangu ndo ninayechoka humu ndani, kumbe hata wewe. Aisee, hili jambo linanitatiza sana. Sijui kuna nini humu ndani. Itabidi nimuulize na Derek, nimsikie naye anasemaje. Maana haiwezekani, nitamuuliza pia na Dacha usiku. Kwani tunachoka hivi? Mimi pia jana nilikuwa nimechoka sana na juzi pia. Sikuelewa kama na wewe mume wangu unajisikia hivyo. Sasa inabidi mume wangu upitie tu hospitali, usishinde nyumbani, bora uende hospitali ujue tatizo ni nini. Aisee. Derek mwanangu, kumbe bado ulikuwa upo ndani? Mimi nikadhani sasa hivi utakuwa umeshafika shuleni. Kuna nini leo, mbona unachelewa? Mama, siku hizi nashindwa kabisa kuamka mapema, ule muda ambao ninaoamka kila siku. Hata jana pia nimechelewa kuamka, na leo hivyo hivyo. Sielewi kwa sababu gani. Mwili wangu unakuwa umechoka sana, na ndio maana nashindwa kuamka kwa wakati. Ndio maana nimechelewa mama hata leo. Mama, ikiwezekana naomba unisaidie kunipeleka kwa gari. Nadhani naweza nikachelewa tena leo. Mwalimu wangu atanichapa. Pole sana mwanangu. Sasa hii hali ya kuchoka mi naona ni kila mtu. Bado tu sijamuuliza cha usiku. Sijui kwa nini tunakuwa hivyo, sielewi kabisa. Itabidi nikupeleke shuleni. Subiri kidogo, nivae koti nikupeleke. Maana usije ukachelewa tena mwanangu. Asante sana mama. Maana bila hivyo, ticha leo lazima angenichapa. Kwa sababu jana aliniambia leo nisirudie tena. Sasa nimeamka tena muda kama wa jana. Nikawa na wasiwasi leo itakuwaje. Nashukuru sana mama kwa kuwa utanipeleka mpaka shuleni. Asante mama. Cha usiku, naomba nikuulize kitu mwanangu. Wewe unajisikia hali yoyote ambayo sio ya kawaida katika mwili wako? Labda uchovu ambao sio wa kawaida ulivyoamka asubuhi, leo, jana na juzi. Unajisikia utofauti wowote? Hapana mama, mimi sisikii uchovu wowote. Ninapoamka asubuhi huwa nakuwa sijachoka. Ila tu ninapoanza kufanya kazi zangu za hapa nyumbani ndo nachoka, ndo maana inabidi mchana nipumzike kidogo. Lakini ninapoamka mama, ninakuwa tu niko vizuri. Sasa sijui kwa sababu gani umeniuliza mama. Nimekuuliza kwa sababu kuna kitu kina humu ndani ambacho kinanishangaza. Nataka nipate majibu ya wote ili niweze kufananisha haya matukio yanayotokea, nione kama ni yanaendana ama hayaendani. Unajua nini? Mimi kuanzia juzi nikiamka asubuhi nakuwa nimechoka sana, kitu ambacho sio kawaida, kwa sababu hamna kazi ambazo zote nafanya usiku za kunichosha ili niamke nimechoka. Leo pia na jana baba Derek naye analalamika, pamoja na Derek pia, wote tunalalamika, tunaamka asubuhi tukiwa tumechoka. Sasa ndio maana nikasema nikuulize na wewe kama na wewe unasikia hali hiyo hiyo. Sasa unavyosema hausikii, inakuwaje sisi ambao hatufanyi kazi nyingi za ndani tunakuwa tumechoka na wewe hauchoki? Hii hali inanitatiza sana. Sijui itakuwa tuna shida gani sisi. Aise, poleni sana kwa hiyo changamoto. Lakini mimi nawaza, unajua ni nini? Mara nyingi unakuwa umefanya kazi zako ukiwa umeketi mama. Pia baba naye kazini anafanya kazi zake akiwa amekaa kwenye kiti asubuhi mpaka jioni. Alafu pia hata upande wa Derek, sidhani kama wana michezo mingi sana huko shuleni kwao. Wakikaa labda asubuhi mpaka jioni wanakuwa kwenye kiti. Mwili unakuwa umechoka, unakuwa hauna mazoezi. Ila kwa mimi ni tofauti kwa sababu kila ninapoamka asubuhi najishughulisha na kazi nyingi mbalimbali. Kwa hiyo sina muda maalum wa kukaa sehemu moja zaidi ya masaa mawili. Ndio maana mwili wangu umeshazoea hii hali, hauchoki. Lakini nyie kwa sababu mnakaa sehemu moja, mkiamka asubuhi lazima mwili uwe umechoka.
Mimi nadhani hiyo tu ndio shida mama. Kwa hiyo inabidi muwe mnajifanyisha mazoezi mnapotoka kwenye shughuli zenu, mkimaliza kazi. Jitahidi kufanya mazoezi hata ya kukimbia kidogo ili mwili uchangamke. Leo cha usiku umenifurahisha sana. Ni kweli hayo unayozungumza kabisa. Inabidi tuwe tunafanya mazoezi. Miili yetu inaonekana imelemaa. Ni wazo zuri sana. Nitamshirikisha Baba Derrick. Kabla hatujaenda kazini, baba hajaenda yeye kazini, tuwe tunaamka tunafanya jogging kidogo au ile jioni anaporudi. Nitamshirikisha na Derrick pia. Lakini bado kuna kitu nawaza. Siku zote mbona tulikuwa hatuchoki? Hatujawahi kufanya hayo mazoezi unayosema. Kwa nini imeanza tu ghafla wiki hii, halafu ni kila mtu isipokuwa wewe? Hapo bado ndo sijaelewa. Lakini huenda ndo miili imechoka sana ikabidi ianze kureact, ndo maana miili yetu imechoka. Itabidi tulifanyie kazi. Asante kwa ushauri wako cha usiku. Kumbe unakuwaga na mawazo mazuri namna hiyo. Aise?
Mzee, habari za siku nyingi. Karibu nikuhudumie. Salama dokta, japo si salama sana, ndio maana nimekuja hapa dokta. Nina shida sana katika mwili wangu. Sijui nina tatizo gani linanisumbua. Ndio maana nikasema nije nikuone. Nimeshindwa hata kwenda kazini leo. Sasa kabla sijachukua vipimo vyako, nahitaji uweze kunieleza kidogo unavyojisikia. Ni sehemu gani hasa unasikia inauma? Yaani mimi ninachokisikia kinachoniuma ni kwamba mwili mzima unaniuma kusema kweli. Kila sehemu kuanzia kichwa mpaka miguuni mwili unaniuma sana. Nimechoka, yaani mwili umechoka kama nimefanyishwa kazi nzito sana. Kitu ambacho mimi sijafanya kazi nzito zaidi ya kukaa ofisini kwenye kiti. Sasa ndo nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani mwili wangu husikia uchovu wa namna hiyo dokta. Ni hilo tu dokta, sina tatizo lingine. Basi sawa, hakuna shida. Acha nikuandikie maelezo uweze kwenda maabara na ukapate vipimo. Usijali, tatizo lako litajulikana na utapatiwa tiba endapo utaonekana una ugonjwa wowote. Sawa mzee, uwe na amani kabisa.
Damian mwanangu, sasa hivi ni usiku sana. Huoni kwamba utaumia macho na hiyo kompyuta usiku huu? Kwa nini usipumzike ukafanya kesho asubuhi kazi unayofanya? Alafu hebu niambie, ile testi ilikuwaje? Maana uliniambia umeshinda tu nyumbani, hauendi chuo kwa sababu unaweza ukajisomea mwenyewe nyumbani. Vipi? Ilikuwa nzuri? Itabidi matokeo yakitoka unionyeshe nione ulivyofaulu, sawa? Inabidi pumzika mwanangu, muda umeenda sana. Kalale sasa hivi.
Mama, naenda kupumzika sasa hivi, usijali kuhusu hilo. Na hii kompyuta hainiumizi macho kwa sababu muda ni taa inawaka. Ingekuwa taa haiwaki, ndio hapo ingeweza ikaniletea shida. Alafu mama, yaani hadi leo unataka uone testi zangu kweli? Unajua mimi ni mtu mzima. Unataka tena uone testi nimepata ngapi jamani? Kwanza hata ningekuonyesha mama, masomo ninayosoma mimi, hutaelewa wapi nimepata, wapi nimeandika vizuri, wapi nimefanya vibaya. Sasa mama, inabidi usubiri tu matokeo ya mwisho kabisa ninavyomaliza chuo. Lakini ukianza kunifikiria huku kwenye test, unazingua mama. Yaani nyie watoto wa siku hizi mnajifanya mmekua sana. Mimi mama mzazi siruhusiwi kuangalia matokeo ya mwanangu kweli? Nani anayekulipia ada kama sio mimi, eh? Usiniletee ujinga huo bwana. Mimi nikihitaji matokeo yako, nahitaji yote, hata testi ulizofanya nataka nizione, sawa? Usiniletee za kuleta, unasikia? Eti nimekuwa mkubwa, sijui nini. Hizo ni sababu ambazo utawapa watu wengine. Lakini kwangu, wewe bado ni mtoto. Hata kipindi utakapooa, bado utaendelea kuwa mtoto kwangu. Sawa Damian, naomba uelewe kuhusu hilo. Basi sawa mama, hakuna shida, mimi nitakupatia mitihani yangu yote. Usijali kuhusu hilo. Alafu mama, kuna vitu nilikuwa nafuatilia fuatilia hapa juzi kati, sasa sijafanikiwa kupata ninachokitaka. Ndio maana hapo unavyoniona niko Facebook hapa natafuta picha ya mtu mmoja hivi. Alafu huyo mtu unamfahamu. Mimi nahitaji kuwa na picha ya mtoto wake rafiki yako mama, yule anaitwa Derrick. Nataka nimuone, niwe na picha yake tu, na kazi nayo mama. Kama unaweza kunisaidia, kama utakuwa nayo kwenye simu au rafiki yako atakutumia itakuwa vizuri mama. Nimejitahidi kumtafuta huku Facebook, naona hajawahi kuwa na account Facebook. Nisaidie mama.
Ni mojawapo ya research ninayofanya katika chuoni. Kwa hiyo ukinisaidia mama, utakuwa umenisaidia pia kwenye masomo yangu. Yaani wewe Damian, hadi leo bado unaendelea kumfuatilia mtoto wa rafiki yangu na yeye rafiki yangu pia? Inawezekana vipi akawa ni sehemu ya masomo yako? Haiwezekani. Masomo unayosoma nayaelewa vizuri. Yanahusiana vipi na mtoto wa rafiki yangu? Yanahusiana vipi na huyo Derek? Naomba tu nieleze ukweli, kwa nini unawafuatilia sana? Kwani una shida nao au una kesi nao labda? Niambie ukweli, labda nitaweza kukusaidia kwa namna hiyo, lakini ukinidanganya, ukidhani kwamba mimi mama yako sijasoma, mimi mwanangu naelewa kila kitu. Usinidanganye, niambie ukweli. Kwani kuna shida gani? Rafiki yangu na wewe mtoto wake wana shida gani na wewe? Na ni kitu gani unahitaji kutoka kwao? Nieleze vyote. Basi mama, nisamehe, nimekudanganya kweli mama. Lakini mi naomba tu nisaidie. Nahitaji kuwa na hiyo picha ya huyo Derek. Wala sina shida nao kabisa. Mimi nahitaji tu picha yake. Nikishapata hiyo picha itanisaidia sana kwenye jambo ambalo nalichunguza. Unajua nini mama, kwa nini nafuatilia sana hiyo picha? Nimemfananisha na mdogo wake na rafiki yangu. Kwa hiyo sasa rafiki yangu anasema sio yeye. Inabidi nimuonyeshe picha ili aweze kuamini kama rafiki ya mdogo wake na huyu mtoto wa rafiki yako wanafanana au ni mtu mmoja. Wewe nijulishe, nisaidie tu hicho mama. Utakuwa umenisaidia sana.